BMG, pamoja daima.
Sisi sote tunajua kilichoko mbele yetu kwamba tuna uchaguzi mkuu tarehe 28 mwezi wa 10. Lengo na madhumuni ni kuona tunaletea Watanzania kiongozi bora na kiongozi mzuri. Na kama mnavyojua, Rais John Pombe Magufuli amejitokeza hadharani. Amejitokeza hadharani kwa sababu amejipambanua kuwa ni rais wa wanyonge, na aina ya wanyonge ni machinga, ni sehemu ya watu waliowapa kipaumbele ndani ya taifa hili. Sasa kwa kuwa alijitokeza hadharani tena Ikulu akitabaisha mambo pamoja na makamu wake wa rais Mama Samia Suluhu, na sisi kama sehemu ya Watanzania wafanyabiashara ndogo ndogo, malipo yetu makubwa kwake ni kuona rais huyo aliyejitokeza hadharani tena kwa ujasiri mkubwa pasipo kumung'unya maneno, kutamka tufanye biashara zetu mahala popote bila kubuguziwa na mtu, na sisi kama tulivyo Watanzania wengine, kwa kuwa amegusa maisha yetu ya kawaida na siku zote, na ameenda kwenye malengo makuu matatu, hasa kujenga familia zetu na kutujengea sisi maisha bora. Kwa hiyo na sisi tumekuja hapa kujitokeza hadharani. Moja ni kumuunga mkono hadharani kuhusu uchaguzi mkuu unaofanyika tarehe 28. Kwa hiyo pia ni kueleza Watanzania wafanyabiashara ndogo ndogo kwenye wilaya zote za mkoa wa Mwanza, na nitoe wito katika viongozi wangu wote wa shirikisho la umoja wa machinga wilaya zote 7 zilizoko mkoa wa Mwanza kuliona hili ni swala la heri kwa kiongozi mkubwa wa taifa kama lile kujitokeza hadharani kulizungumzia kundi dogo hili ambalo mwanzoni lilionekana kama ni kundi lisilo na sifa sahihi mbele ya Watanzania, lakini akaamua kulijengea heshima kubwa. Leo wamachinga ni watu ambao wanafanya shughuli zao bila hofu. Kwa kuwa alifanya hivyo, na sisi sehemu shukrani yetu ni kujitokeza hadharani kwenu kama kwenye vyombo vya habari kuwaeleza Watanzania wenzetu na wamachinga wenzetu katika mkoa wa Mwanza kwamba tunazo sababu kubwa, tunazo sababu za msingi, na tumejitokeza hadharani kumuunga mkono, hasa kwa kuzingatia yale aliyoyafanya mazito, na sisi hatuwezi tena kuona aibu. Kwa hiyo tuwaeleze hadharani na vyombo vya habari mtusaidie, kwa kila mtu anayetuona na anayetusikia. Tarehe 28 Watanzania wote tunajua nini kilichoko mbele yetu. Ni zoezi la kupiga kura. Tunampigia nani? Kwa hiyo nitoe wito kwa wamachinga wote na wale wafanyabiashara wote wa nchi hii na ndugu zetu wote wapenda amani na wapenda maendeleo kujitokeza hadharani kumpigia kura John Pombe Magufuli ashinde kwa kiwango kikubwa. Si ashinde kwa kauli tunazozisikia kwenye majukwaa kwamba ameshashinda tayari, bali ashinde kwa kura za kumpigia kura. Na sisi ni sehemu ya Watanzania. Kwa hiyo niombe tu ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania wote watuelewe kwamba baada ya yeye kutoa tamko lile, na sisi tunatamka hadharani bila kumung'unya maneno kwamba tarehe 28 Watanzania wote tujitokeze hadharani, twende tukampige kura, tumchague ndugu Joseph Pombe Magufuli ili siku za usoni tufanye biashara zetu kwa amani na utulivu, na tuendelee kuishi na kuboresha maisha yetu kwa maendeleo ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, nitoe wito kwa machinga wote mkoa wa Mwanza kwamba tunazo sababu na nia tunayo, tumpigie John Pombe Magufuli kura na ashinde kwa kishindo ambacho hakijawahi kutokea katika uchaguzi zote zilizowahi kujitokeza Tanzania.
BMG, pamoja daima.